Asifiwe sana. Upendo unavumilia. Siku moja tumekaa na wanandoa fulani, nawauliza sasa, namuuliza mama, hivi kilichotokea mpaka kufika hatua hii umeamua kuingia kabisa, unasema mimi nataka nikaombe talaka, ni kipi ambacho yani kimekuvuruga? Kipi yani kilicho tofauti? Maana kama ni maisha, mimi nimewafahamu miaka 20 iliyopita, hayajawahi kubadilika. Yaani mlivyokuwa hivyo ndivyo mlivyo mpaka leo. Hamjapata hela nyingi sana, hamjapata uwezo mkubwa sana, maisha hivi, shida ni nini? Anakwambia bwana, hata sioni tatizo. Tena huyu bwana ni mume wangu kabisa, nampenda. Unampenda alafu naomba talaka, mbona unajigeuka mwenyewe? Bwana tusaidie sana. Ndoa zimevamiwa, ndoa zimevamiwa. Leo makanisani mwetu kuomba talaka kimekuwa ni kitu cha kawaida. Neno la Mungu linasema nachukia kuachana. Na tena nasema usidharau mke wa ujana wako. Huyo mke wa ujana wako ndiye mke wako. Kama utaoa mke mwingine ni sawa, kwa sababu ni matumaini yako na wewe unafikiri hivyo. Lakini upendo wa Kristo hauko hivyo. Upendo wa Kristo unavumilia. Mna hela utavumilia, hazipo utavumilia. Bwana atusaidie sana. Maana leo watu wanaachana eti kisa hela. Wamama siku hizi wana michepuko. Yumo kanisani ila anachepuka. Kwa nini? Anatafuta hela. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Ni hatari sana watu wa Mungu. Upendo wa Kristo unavumilia yote. Haijalishi uko kwenye wakati gani, unavumilia. Ndio maana tumesema ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Kristo? Bwana tusaidie. Lakini pia sifa nyingine inasema upendo hustahimili yote. Hustahimili yote. Upendo hustahimili yote. Maana yake hata kama uko kwenye maumivu, hata kama uko kwenye mateso, hata kama uko kwenye shida, bado unastahimili tu, kwa sababu unampenda Kristo. Unavumilia, unastahimili, unasema mimi najua ya kwamba ipo siku nitavuka. Bwana tusaidie sana. Hebu tusome Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Warumi sura ya 8 mstari wa 35, aliyepata asome.
Warumi 8:35 imesema, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika ile Warumi sura ya 8 mstari wa 35, neno la Mungu linasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Hapa naorodhesha vitu. Ameanza, je, ni dhiki? Bwana Yesu asifiwe. Ni dhiki? Nini maana ya dhiki? Dhiki maana yake ni hali ya kukosa kabisa. Hali ya kukosa kabisa inaitwa dhiki. Hali ya kukosa. Hali ya kukosa inaitwa dhiki. Je, ni dhiki? Je, ni kukosa? Bwana tusaidie sana. Ni kukosa. Lakini anasema ni shida. Shida maana yake ni changamoto, ni matatizo, ni majaribu. Nini kitakutenga na upendo wa Kristo? Ni changamoto, ni majaribu, ni matatizo. Haya, anasema adha, Tusaidie sana. Mnajua mnaweza kuwa huko kanisani lakini kuna watu wanakerana huko. Eh? Yaani ukimwona mwenzako anaimba hapa. Kuna wengine wanapenda sana kushuhudia shuhudia. Sasa kuna kushuhudia shuhudia, kusema kushuhudia shuhudia wewe unakerekwa eh? Kila siku ameshatuchosha na mashuhuda yake. Eh? Je, ni kero? Maana wewe unasema ameshatuchosha na mashuhuda yake kila siku. Akisikia mshuhudiaji analibebaje? Bwana tusaidie sana. Adha, discomfort kwa Kiingereza. Discomfort, trouble, matatizo. Je, ni adha? Ni kero? Ni udhia? Yaani kuudhiwa ndio kutakufanya wewe ujitenge na upendo wa Kristo? Bwana atusaidie. Lakini anasema ni njaa. Njaa maana yake uhitaji, uhitaji wa kitu chochote unaitwa njaa. Hapa tukiulizana wengi wana njaa ya hela, si kweli? Eh?
Kweli.
Hata mimi na njaa ya hela. Sijui wewe. Je, ni njaa? Ni uhitaji? Ndio utakao kufanya umwache Kristo, upunguze upendo wa Kristo? Ni njaa. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Je, ni uchi? Kukosa mavazi? Leo ndoa hazina amani. Poleni sana wa baba. Bwana asifiwe wa baba. Yaani tukifika Pasaka na Krismasi wa baba huwa wanapata tabu kweli. Sijui labda ni huko tu ambako huwa wanapita pitaga humu Buswelu huwa hawapo wa hivyo. Ila najua baba wanapataga tabu sana tukifika nyakati za sikukuu. Mwanamke anataka nguo, watoto wanataka nguo, mama yake mzazi anataka nguo. Yaani ni shida tupu. Tunataka kuku, tunataka mchele safi, tunataka tambi, tunataka viazi mviringo. Yaani ni shida. Sasa baba uwe huna hela. Bwana, kweli sio kweli? Inaweza kweli huko unakopita pita huko Buswelu hampo. Bwana tusaidie sana. Haleluya! Je, ni uchi ndio utakutenga na Kristo? Kwa nini ndoa yako ikose amani kwa ajili ya mavazi? Bwana tusaidie sana. Haleluya!